Nyinyi, wewe nenda, nyinyi hapa. Njoni hapa. Wewe toa nafasi basi ili watu wajipange vizuri. Sogea hapa vizuri, sogea vizuri. Msogelee bishop hapa. Ama bwana tunaomalizana nao hapa. Umefanya vizuri. Tunaomaliza nao hapa. Jipange hapa. Tunaomaliza nao vijana hawa wamesikia neno, wameamua kuokoka. Walikuwa wavuta bangi, watukutu kwenye mtaa huu. Wamesikia kijana mwenzao ni Joseph alivyozungumza, alivyokuwa muhuni mvuta bangi. Nao wakaamua kuanzia leo wanakabidhi maisha yao kwa Yesu. Aha. Walikuwa chapombe hasa. Hebu tueleze meamua vipi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shalom mashujaa wa Bwana. Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini ghafla shetani akanirudisha nyuma. Nilikuwa mlevi. Na jana nilikuwa nimelewa, yani kiasi kile nikienda ndani mpaka nagombana na mwanamke. Lakini leo imebidi nije hapa niokoke, nitubu pamoja na askofu wetu mkuu Pastor Robert Raphael aniombee ili niendelee na wokovu wangu katika jina la Yesu, na Bwana ali wa mbinguni awabariki.
Amina. Mwingine zungumza, mwingine zungumza.
Amen.
Naitwa Ashusef kutoka kata ya Chanika. Mimi ni mlevi, nilikuwa nakunywa pombe nalala njiani hata na siku 4 siku 5. Niliposikia mchungaji Robert umekuja, nimekuja uniombee.
Uache pombe kabisa.
Niache pombe
Haya, mwingine zungumza.
Mimi kwa jina ni naitwa Abili Usimajaliwa kutoka hapo Mkikoma. Mimi kwa kweli walio wengi hapa wananifahamu mimi ni cha pombe na kunywa, yani kuanzia asubuhi hadi jioni. Kwa siku naweza nikanywa kuna kuzidi 20,000. Nilikuwa nimeshaokoka hapa, mchungaji Linus aliniombea, lakini msimamo sijui kilichonirudisha nyuma. Ni shetani, niseme hivyo. Mke wangu ameokoka mwenyewe aliendelea, mimi nikasema wewe niendelea, mimi sitaki.
Cha pombe.
Sigara, tumbako na pombe. Kwa hiyo mchungaji Robert, Nimeamua tena, niko serious.
Umeamua leo tena upya? Zungumza mwingine. Okay, zungumza mwingine.
Kwa jina naitwa Geoffrey Geoffrey. Mimi natokea hapa Kagongo. Ila mimi shida yangu kubwa naugua kichwa mara kwa mara. Nilikuwa nahitaji uniwekee mkono.
Nikuombee leo. Zungumza mwingine.
Haleluya. Mimi pamoja nilikuwa sijaokoka. Kwa siku ya leo naomba Mungu uniokoe kwa ukweli. Nilikuwa ninadanganya kwamba nimeokoka. Ila bado tu kiu ya pombe bado imenijaa. Pili, mimi ni mlemavu. Kwa miaka yote 56 nilikuwa nachechemea kwa fimbo. Sasa nilipoombewa, huyo kijana ameninyang'anya fimbo nikatembea kabisa. Umeniona natoka hapa mpaka kule bila kushika fimbo. Naomba uniguse kama Yesu alivyomgusa yule mlemavu, ili niendelee kupona kabisa na fimbo nisishikilie na pombe niziache kabisa. Mwanamke wangu nilikuwa ninamnyanyasa kwa pombe. Wote wakagongo wananijua. Mimi ni mgomvi sana. Lakini Mungu aniokoe katika pombe, lakini mguu wangu uendelee kupona. Nimepona.
Safi kabisa. Safi kabisa. Nitakugusa sasa hivi. Wewe mwingine nani hajazungumza? Mwache piga magoti. Pigeni magoti wote, pigeni magoti. Sema wewe ni kwanza nikusikie.
Mimi naitwa George Bat Ponsiani.
Pigeni magoti,
Kutoka wilaya Muleba, nina miaka 6 Karagwe. Ndugu yangu alikuja na akanitafuta wilaya Muleba. Akasema Karagwe kuna maisha mazuri. Nilipofika huku
ukakutana na pombe.
Kaanza nikalima nikavuna. Baada ya kuvuna mwaka wa kwanza nikakutana wadau. Wakaniambia kwamba aisee jameni, huku kuna kapombe kagongo nikatamu Karagwe. Nikaenda mara ya kwanza nikaonja nikasikia ni utamu. Nilienda nikaanza kuuza vitu vyangu, naenda kwenye gongo, nikaoa mwanamke, nikazaa naye watoto wawili. Akaamua akaniambia kwamba mme wangu acha pombe tuone maisha yataenda mbele. Nikakataa. Nikaona huyu ananiambia nini? We mpumbafu, we mjinga, we unaniambia nini? Pesa ni za kwangu naitafuta, we unaenda kuniambia kwamba Sinywe pombe, wewe umetokea wapi? Nenda kwenu. Nikaamua kwamba lakini alipoenda nikamwambia Mwenyezi Mungu, nimekukosea nini? Watoto hawa mmeniachilia watoto. Nifanye nini? Omba kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kanisani iko wapi, sijui nini. Nikatoka,
Leo Mungu akakuleta hapa hatimaye.
Mungu akanileta hapa.
Umeamua kuokoka.
Mwanamke, nimeamua kuokoka na kanywaji nimekatupa.
Piga magoti. Haya, piga magoti. Naomba. Jamani, Yesu, kuna watu hapa wameamua kweli kweli. Mbingu inawafurahia kweli kweli. Malaika wanawafurahia kweli kweli. Mbingu hawa wameamua kuokoka. Vijana mlioko Amerika, amueni kama hawa. Toe maisha yenu kwa Yesu. Yesu anabadilisha. Nitaomba. Unasikia hata wengine bado harufu. Lakini Yesu ajali, anachotaka ni maamuzi ya moyoni. Ninaomba Bwana Yesu, nisikilize tu. Bwana Yesu, waguse hawa. Waguse hawa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waguse Bwana, walete kwako. Roho zile ambazo zimewashikilia ziwaachie. Roho za shetani ziwaachie. Roho za pombe ziwaachie. Yesu awavute kwake. Msimame imara, muwe kielelezo Lukole, muwe kielelezo mnakotoka. Mungu ninayemtumikia abadilishe maisha yenu, mfanikiwe kama roho zenu zifanikiwavyo. Kadri mnavyosimama imara kwenye imani, ndivyo magonjwa yawaachie. Kadri mnavyofanikiwa katika roho, ndivyo miguu iendelee kuwa imara. Kadri mnavyokuwa imara katika roho, ndivyo maradhi na uchawi usiwaguse tena katika jina la Yesu. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Simama kwa miguu. Uya. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende.
Anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana
Piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Yesu anaweza, Bwana Yesu
huyu Bwana